Na nini? Jacaranda. Nilikuwa nimepeleka mtoto wangu mdogo aende huko na mama yake, waende waangaliwe kidogo. Hata huyu jamaa Sudi.
Ona nakaa tu mahututi.
Hey, jamaa amevamia huku eh. Amevamia huku hata wewe ni Mungu alikusaidia tu. So hello guys, mambo vipi?
Hakuwa pazuri.
Tuko na Kanyi Creative, tuko hapa. Yes, that is the Duke of Kinangop. Huyu ndo tunaongelea, anaitwanga the Duke of Kinangop.
Wagwan.
Yes, ako hapa. Wale wanauliza tuko wapi? Acheni niwaonyeshe mahali penye tuko. Hii place inakuanga na trauma nayo sana. Acheni niwaonyeshe. Tuko huku. Unaona huku? Yes. Hii place inakuanga na trauma nayo tangu kitambo. Hii place hey. Hii place kama una nguvu huko huwezi kuja manzi. Ushaingia hii place wewe? By the time ya Talisha hukuanga wewe sasa. Hatukuwa tumejuana bado. Ulikuwa bado una kijana unafanya nini eh?
Side gani hii ama huko ile ingine?
Huko ile side ingine.
Ah, jana hapa niingie.
Si tulikuanga huko. Time ya Talisha hukuwa.
Eh,
Masi wa Nyeri mambo. So Masi wa Nyeri either uchukue huyu kijana hapa, either uchague mimi ama yeye. Ni wapi unataka kukua? Sibor mambo, how are you?
Marcel alisema kitu atakufanyia mtajua.
Nimpate. Sarah, how are you? We, hii ni mochari. Hii si hospitali. Ukikuja huku jua wewe unaenda umeisha. Sibor ulinidanganya lakini haina shida. So huku sisi tuko huku. Huko ni chapel. Hiyo ni chapel ya kiomba ukienda na mwili. So tunasemanga hivi, one day cancer will also die, right? Tunagojea kifo ya cancer by then atakuwa tutaimba nyimbo za kusifu Yesu Kristo. Yes. Hiyo siku ikifika. So mimi ningekuwa kwa ofisi kama ile pale. Unaona hiyo ofisi imeandikwa records. Hapo ndo mimi hukuanga sasa. Talisha. Talisha kwa wapi? Talisha amelala. Talisha analala. Huko ndo tuko. Yes, my husband was there. Still traumatized. Huku nako ukikuja Jacaranda. Nilikuwa nimepeleka mtoto wangu mdogo aende huko na mama yake, waende waangaliwe kidogo. Linsheri mambo. Natasha, how are you? Yes, ni mimi. Oh, ulikuwa wewe. Okay. Oh, Tess, nilikuwa nimekaa hapo mbele yako Talisha kucheza na simu yako. Oh, wow. Supergirl mambo, how are you? How old is Talisha? Talisha ako 7, ati mama yake. Sako na mama yake. Bex, how are you? Ujaenda burial? Hapana, sidhani kama wamezika. Nibaie unga leo. Nitafute nitakubuyia, nitakufanyia shopping.
Very funny.
Kwani you have a small baby? Yes, I have a small baby. This is my firstborn here. Say hi to. Say hi. You're my small baby. Yes. How is marriage life? Marriage life is actually having many wives is a very good thing. Hello crushy. Hadi wewe ni crush wa watu, wewe mtoto wangu.
Nani huyo anasema hivyo?
Nakupenda jamani. Kuna watu wanasema uko ni crush wewe. Kwa kweli mnatoshana.
Sasa waniambie.
Mwambie anyoe ndevu. Imagine this boy ama si mtoto wangu. Jua ako na ndevu na mimi sina ndevu kama zake. Jamani. Yeah. Jenda kwa Recho. Utaenda huko leo usiku. Connect na job. Nipe huyo kando. Mtoto wangu msiharibu mtoto wangu saa hii. Wacha mimi niharibike lakini mtoto wangu sitaki aharibike. Msinivunjie mtoto roho jamani. Ulichezwa. Mazee mimi nikaa nilichezwa. Nipe mtoto wako. Unaenda funeral, sitakuwa funeral. Anazikwa lini? Anazikwa saa 2.
Wanaume wa Kakamega niko na machungu na nyinyi. We kuwa na mchungu na ule mtu alikuvunja roho, si sisi. Wewe ulienda kudate deputy wa shetani, alafu unatuwekelea. No. Enda udeal na huyo mtu wako, shetani yako tu deal nayo huko. Kila mtu na shetani yake, si ndio? Usituwekelee sisi, sisi hata toki. Kakamega ni kubwa, kuna wengine wanakaa Kakamega Forest, kuna wengine wako huko Navakholo ama sijui wapi. Sasa sisi usituwekelee. Kuna mtu anasema kijana, mambo vipi? Talisha kwa wapi? Talisha amendios. Talisha amelala hivi kabisa. You are my crush.
Ndio.
Ma crush nao ni wengi.
Eh?
Acha nitafute tafute pesa, nitajenga nyumba kubwa kama nitafuta nyumba kubwa kama ile ofisi ya Machakos County.
Mochari kwa hapo mtoto. Mochari Kenyatta.
Kila bibi atakuwa na bedroom yake moja moja, so guess itakuwa ni kuaccommodate kila mtu hapo.
Iko hapa karibu na Kenyatta jana.
So ni kuweka King Solomon. We imagine King Solomon in one year baada hakuwa anamalizana na bibi wake wote, na baada alikuwa na concubine 700.
Iko hapa tunaenda kufanya project Eh.
Kitu ya maana kwa Biblia mnafaa muone ni wanaume wote walikuwa na bibi more than two walikuwa na favor before God.
Uko tao? Sawa.
So kama uko na bibi mmoja, nafaa uko unajiuliza maswali sana.
Ah. So tuko kwa mochari hii side ya KMTC.
Hmm? Yes, so I'm aspiring to be King Solomon the second.
Si Mbagathi, Kenyatta kuna side ya KMTC.
Alafu kuna mama, there's somebody amenitumia hapa ni mazee, and I'm feeling like yo, I need to do this fundraiser for this mother.
Eh, ndio mochari iko. Bado.
Hebu nione kidogo tu, just a minute, let me check.
Huo.
Kariobangi South.
Oh, sawa, iko
Wangapi wanajua Kariobangi? Kariobangi, Kariobangi South, Kariobangi. Alikuwa ameniambia anakaa Kariobangi.
Haya, acha tutafutana kama utamanage
Wangapi wanajua Kariobangi?
Oh,
Utagongewa. Mimi siwezi gongewa.
sawa.
So Kariobangi South. So this mother, hebu cheki, ako na inaitwa aje? Hii ni tumor ama suffering from tumor, eye tumor. So huyu madhe anakaa, mnajua Kariobangi South, si ndio? So kuna mwanamke ako na tumor huko. Siwezi waonyesha image juu ni mbaya, hamtakula hadi. So ina affect, ni eye tumor, so ime affect kutoka kwa macho yake hivi imekuja hadi kwa mdomo. So anafaa kufanywa ile imespread hadi huku kwa mdomo kidogo. So ni jirani yake amekuja kuniambia nimsaidie. Sasa amenitumia picha yake, though bado haja namba yake, alikuwa anitumia namba yake but bado hajanitumia, sijamwambia anitumie namba bado. So kitu mimi naweza fanya nitaenda huko. Tutaenda huko na motorbike, sawa? Mimi na wewe Kariobangi South, twende sana.
Wapi?
So unajua huko, si mnaenda huko na Janet? Yes. So it's bad. Let me show you, it's bad. It's bad.
Hiyo.
Wacha nionyeshe it's bad. So it's bad. You just know it's bad, okay? Even anakaa, it's bad. So mjue tu it's bad. Si umeona? It's bad. Are you sawa? It's bad kabisa. Ni mbaya, like ni mbaya mbaya. Hii hata ukiona huwezi kula. Unaona? So what I can do ni kwenda huko. Twende tumusaidie, si ndio? Watu wanakipitia huku nje, alafu nyinyi mko hapo. Wewe uko hapo unalia maisha ni ngumu, na kuna mtu ana fight maisha yake na bado yeye ni single mother, nasikia anakaa na watoto peke yake. So I need to go there. Mimi mwenyewe nafaa kwenda. Anakujanga huku KNH most of the time. What happened? Ako na eye tumor, imagine ilianza kufanya ile kitu. Inakaa vibaya sana. Ni venye siwezi kuonyesha, inakaa vibaya sana. Can you see? It's bad. Na hii ni macho. It's bad. Can you see it? That is how bad it is. Hiyo ni tumor ya macho peke yake, si ndio? So sijapata namba yake. Sijapata namba yake. Kitu nitafanya ni, huu ni jirani Ameniambia Baba T akitu tunaomba tusaidie. Me, I normally help people when I can help through my platform, si ndio? Na kama nimesonga Nyamlori, I'm very happy. Tulianza tu hivyo kidogo kwa TikTok tukachanga more than 251,000, then Facebook ndio hiyo pia push. Tumekuwa tukipush every time until since on Tuesday tulikuwa tumefikisha 507K, that is a half a million plus, unaona? So hiyo tushamalizana, that's a half a million. Ye kuna watu wengine pia watamsaidia, si ndio? Sasa huyu hata tukipush tumfanyie kama 200K, aende tu atengeneze hiyo.